Okay, basi ni episodi ya 102 wanaita The Pain Killer na Jozzy DJ The Animal, Voice of the Section, mashine ya kazi. Nizidi kukuletea burudani ya kweli kabisa, wanaita The Pain Killer ni ya moto. Pale tulipoishia ndipo ambapo tunaanza napo, kwa hiyo usipime, tusonge mbele zaidi katika episode inayofuata hapa. Basi hali ya mheshimiwa sio nzuri, ibidi madaktari waweze kuitwa na mzee yuko chini. Mzee yuko kitandani. Basi dogo alimfuata babake na kuhakikisha kwamba atafanya juu chini, atafanya kitu chochote kuhakikisha kwamba babake anakuwa salama salimini bila wasiwasi wote. Haya ni majukumu yake, lazima aweze kupambana kwa namna moja na nyingine, kivyovyote vile, bado hajakata tamaa, lazima aweze kumsaidia babake kwa hali na mali.
要对不起你了，弟。
来是一切顺利。刚才杨联系
Basi dogo wakati yuko hapa kuna maongezi ambayo yakiendelea hapa ndani baina ya mheshimiwa Tabasa na binti wa Yamin, kwamba kuna binti ambaye amekwisha kuweza kumshikilia, ni yule binti ambaye
他能跟
月
wanamuita Ana. Kwa hivyo wameweza kumteka binti ambaye anamuita Ana.
来点叫，
Kwa hiyo taweza kufanya mipango yao. Kuna barua moja ambayo anahitaji kutoka kwa upande wa pili kwa wale watu.
不像话！
Jamaa ili kusikiliza maongezi ya watu kwamba Ana ametowekwa, inabidi aweze kumsaidia Ana ikiwezekana.
现
Kumbuka jamaa anampenda sana bibi anamuita Ana.
筹码，又当保护。
死我们，其实
Mzee sasa hivi ameshaanza kuzinduka baada ya kuweza kutibiwa. Anasema binti yangu ametekwaje sasa?
就会还
Inabidi uanze kufanya mpango kisha kwamba binti yangu anaweza kukombolewa haraka iwezekanavyo. Naweza kuona jambo kama linaendelea kujitokeza katika mambo kama haya. Kama binti yake aweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Mzee naye hali yake bado sio nzuri sana.
没关系，我当然知道了。中村先生，怎么了？
Basi vijana waleta ripoti huko kwamba mheshimiwa binti amepotea.
跑了？叶倩倩跑了？
Amepoteaje binti? Mlikuwa mnamlinda binti?
他就不是
Amepoteaje? Sasa binti amepotea. Inabidi watafute, wakamsakanya binti ametoweka wapi.
拿什么去换药？
Na kuna watu wameingia katika hii chumba, sasa binti ametowekaje yani?
什么吃着你们？
Mnafanyaje kazi ni kizembezembe?
你去告诉师傅，之后
Anasema inabidi tuende kutafuta. Watafute haraka zanavyo binti, nani ambaye anaweza kumchukua.
无论如
Wafanye haraka zikanavyo. Binti atafuatilia mengi.
你们两个跟
Atafuatilia, mfuateni tumfuatilie. Maana inaonekana binti hajapelekwa mbali katika ile eneo. Wafate. Ni kweli Chale ameshaanza kumkomboa bibi anasepana namna hiyo. Katika msitu hapa. Je, watatoboka? Wataondoka? Binti naye anasikia mbavu naye kumbuka amekimbia muda mrefu.
没有，
Havi kuhusiana na wewe, asema endelea vizuri. Kumbuka jamaa bado anampenda binti japokuwa binti ameweza kuolewa.
绑架了你，大家，
Lazima niweze kukusaidia. Lazima utakuwa uko salama salimini muda si mrefu. Lazima nikupeleke nyumbani kwenu. Kwa hiyo usiogope.
谢谢。
Binti alimshukuru sana Shisheng. Alimshukuru jamaa kwa msaada wake kuweza kumkomboa katika mikono ya maadui.
你逃出来，肯定会知道你要回家。
Hawa sinabidi tuweze kuondoka eneo hili hapa. Inamaanisha labda maadui wanaendelea kutufukuzia kwa nyuma, kwa hiyo tuzidi kusonga mbele zaidi. Wasiendelee kusubiria hapa. Kusubiria hapa itakuwa na maana kwa upande wao. Wazidi kusonga mbele, waondoke eneo hili hapa. Haraka haraka wasepe katika maeneo. Lakini ghafla binti nguo yake ikawa imechanika pale, ikawa imeacha katika ile nguzo. Basi Besa anakuja kutoa taarifa kwa mheshimiwa kwamba yule binti ambaye aliweza kumshikilia bibi ameweza kutoka katika mazingira ya kutatanisha.
我一
Sasa mheshimiwa anasema atakuwa ametoka kivipi sasa? Maana kazi yenu mwezi kuifanya mnavyoweza mnavyohitajika.
所以就不跟您一块去了。
Haya mheshimiwa, nadhani ni makosa yangu haya hapa.
井上，你跟我走一趟。
Basi fanya kitu sawa, hakikisha kwamba binti anaweza kupatikana. Hataki kuweza kuona upumbavu ule unajitokeza katika eneo hili hapa. Binti anajika aweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo jamaa huja na binti katika sehemu fulani hii hapa.
我们在这躲一下。
Aya, tuingie huko ndani, nadhani kutakuwa ni sehemu ya msaada zaidi. Basi ikabidi aweze kuingia ndani huku. Basi jamaa ikabidi aweze kuingia katika ile jumba hapa. Nadhani ndio sehemu pekee itakuwa ni usalama kwa upande wao.
有没有哪里不舒服？
Nadhani inabidi tuendelee kukaa hapa ili tuweze kupata msaada ikiwezekana. Alimtaka binti endelee kukaa. Lakini kumbuka hapo nyuma maadui anakuja.
竹内先生，
Anasema mimi niko salama kwa sasa hivi.
其实你不用为我做这，
Lakini wewe ungeweza kutafuta mwanamke mwingine ambaye anaweza kupendeza katika maisha yako wewe ili uweze kuishi naye. Kumbuka sasa hivi na wewe tumekwisha kuweza kutofautiana. Lakini jamaa kumbuka bado anampenda binti na bado anamhitaji katika maisha yake. Hataweza kukaa mbali na bibi huyu. Anampenda na anamjali katika maisha yake. Huyu binti ndio kila kitu.
为你做的所有的事情，都是我心甘情愿的。
Anasema kumbuka, mpaka nije nimpate mwanamke mwingine kama wewe itachukua muda mrefu sana.
我
Itachukua muda mrefu sana. Hakika wewe ni mwanamke pekee ambaye nilikuwa nikikupenda katika maisha yangu.
能看到你的，
Hata kama nikifa, bora nife tu kuliko kuweza kupata mwanamke mwingine. Nitafurahi pale ambapo nitaweza kufa basi na kuweza kuwa na mwanamke mwingine yule. Maana mimi ndo mwanamke pekee ambaye unataka kuweza kunipenda katika maisha yako wewe.
我都记在心。
Wanawake wako wengi sana. Ungeweza kutafuta mwingine ambaye anaweza kukupendeza katika moyo wako wewe. Kumbuka sasa hivi mimi ni mke wa mtu, nimekusha kuweza kuolewa kwa sasa hivi.
这次以后，
Usiendelee kunijali sana mimi hapa.
我希望你去
Tafadhali pambana kuhusiana na maisha yako wewe. Uweze kujua hatari ya maisha yako inakujaje muda si mrefu. Na sitaki niweze kuona wewe unakufa mbele ya macho yangu. Mimi ndio nitakuwa sababu kubwa sana kufanya wewe kuweza kufa mbele ya macho yangu.
你的意思是我们朋友也没得？
Anasema usiongee kitu kama hicho. Mimi hata makufa acha nife. Haya, usiongee kitu kama hicho. Kumbuka maadui wengi wanazidi kutufuatilia.
我们是
Fikiria mmejiingiza katika shida kubwa sana hii hapa.
的朋友，
Na je, sasa maadui akija hapa inakuwaje hasa?
你应
Pengine kuhusiana na maisha yako wewe, itakuwa umeweza kujitoa mwanga katika maisha yako wewe. Itakuwa umejitolea mwanga kuweza kufa sababu yangu tu mimi hapa.
答应我。
Bwana pili huku kuna mtu alikuwa akimsubiria namna hiyo. Wezi amini mheshimiwa nani alikuja huyu hapa. Babake na dogo anamuita Fat Cheng. Huyu hapa mambo ya kazi. Mzee wa kazi huyu hapa. Huyu mzee haogopi wala anyi. Hehe. Amechafukwa mbaya yani. Ameweka uso wa mee, uso wa mbuzi. Amechafukwa bala. Huyu nikisanga bala baba, nikisanga na robo nyingine hii hapa. Mzee yuko na bete, yuko na kisu. Sasa hivi hakuna huruma, ni kuchinja chinja tu. Chinja tupa kule. Kwa dadadeki. Hapo sasa mtu mbili ndani ya mtu mmoja.
叶倩倩呢？
Anasema binti yangu yuko wapi? Anafikiria binti yangu utampata.
师弟，
Umekuja kufa katika mikono yetu sisi hapa.
比了吧？
Anasema kama mimi sijafa, lazima mmoja wenu atakufa tu leo.
把倩倩怎么了？
你已经泥菩萨过江，
Anafikiria bwana tutishia sisi hapa. Binti yako hayuko hapa na unakufa wewe na binti yako anafuata na yeye pia anakufa.
看不到倩倩，我是绝羞耻。
Anasema sawa. Nimejitolea kufa kwa ajili ya nchi yangu mimi hapa.
让我动手，
Sitajali wala sitaogopa.
后果的。
Kama ni kufa acha nife.
和
Basi vizuri sana. Kumbuka umejileta sehemu ambayo inaeleweka. Kamtuma kijana wake huyu. Dogo anakuja. Se mzee naye uko fiti. Hapo. Wewe se pamoja. Se wewe kisu kwa panga kwa jambia. Mzee ni mwepesi huyu. Hapo. Hem champion anashuhudia namna hiyo. Hapo dozi. Se panga pembeni. Hapo. Buti. Weka mkao. Wai mheshimiwa huyo. Se taka kummaliza. Kazuliwa namna hiyo. Mzee hafai. Kamtuliza kwanza kwenye miti. Hapo pamoja. Pembeni.
大师伯，
Yuko salama. Kachomoa bastola mguu wa kuku.
魏无胜，药方来换叶倩倩吧。
Anasema mnakufa nyie.
走。
Hakuna hata anayebakia kwa sasa hivi hapa. Lazima muweze kufa.
要告诉你，你们家的药方，
Basi pana pili kuja jamaa anaendelea kuongea na binti, ghafla akaingia bibi anamuita Yameng.
你们果然在这里。
Ama uko na ukaba.
竹内俊彦，
Afu wewe mbona kama vile una akili?
借人带走。
Huyu binti ndio umemkomboa, asema mimi ndio nimemkomboa. Yeye ni watu ambao ni wabaya sana.
你就
Ni watu ambao hamna huruma. Hamna huruma kivipi hasa? Eh? Hamna huruma kivipi?
你是军部的，
Azma inatosha.
可是我真的想不明白，
Hivi unakuwa ni mtu ambaye usio na moyo wa huruma wewe?
伤害
Wewe mwanamke namna gani eti? Eh?
这些年你就这，
Kwa sababu unanipenda mimi. Unanipenda wapi wewe? Mwanamke ambaye ni katili nyamera.
惠子
Kama ni kuweza kuniua basi fanya hivyo, niue.
离开中
Nipige risasi na kuweza kufa, lakini siwezi nikakupenda mwanamke kama wewe. Mwanamke mwenye roho mbaya.
我跟你回日本。
Maana mimi na roho mbaya kwa upande wako, si ndio hivyo? Eh?
Kumbuka jinsi wazazi wako walivyoweza kunitelekeza mimi hapa. Ukanifanya mimi ni mtu ambaye nisio na makazi.
甚至被你家人。
Ukanifanya mimi ni mtoto ambaye ni yatima.
但是
Kumbuka mimi nakupenda wewe. Lakini wewe kahaba ndo nakufanya wewe kutoweza kunipenda na kunijali mimi hapa.
关东军的军走的国，
Lakini leo ndo mwisho wa kufa mwanamke.
谁都别
Chagua moja. Afe mwanamke au nife mimi hapa, au afe wewe. Ufe wewe. Ama ni bora nife mimi.
是你
Kwa unamtetea mwanamke ndio kufa wewe sababu ya mwanamke? Unataka kufa wewe sababu ya mwanamke?
一再的
Ndio hivyo. Wewe ni mtu namna gani mwanamke amekwisha kuweza kuolewa? Ni mke wa mtu.
竹内
Unang'ang'aniaje mwanamke ambaye amekwisha kuweza kuolewa? Wewe ni mtu namna gani eti?
完成一切，
Kwa unashindwa kuweza kuelewa?
帮你，
Kwa nini pia unashindwa kuweza kuelewa kuhusiana na hisia zangu mimi hapa?
让你回到日本，
Kumbuka nikupa upendo wangu wote, lakini umeshindwa kuweza kuangalia upendo wangu jinsi ninavyokupenda.
背。
Sababu tu mwanamke kahaba huyo hapo upande wako wewe.
竹内先生从来没有爱过你，何来的背叛？
Haya sasa nikwambie kitu kimoja. Sijione kama upendo ni wa upendo tu.
选择用
Na usiweze kulazimisha kwa mtu ambaye labda akupende yeye. Hapana, haiwezekani.
忠诚，你没有资格教训我。
Ni kitu ambacho kisiwezekana. Sogea ni muue mwanamke au ni kuue wewe. Chagua moja.
是你，
Ufe wewe au afe mwanamke.
我这么绝情，
Na usimzuie mwanamke. Dogo achague moja, afe au afe mwanamke.
青梅竹马，他心里最爱的人。
Chagua chaguo lako. Umekwisha kuwa msaliti wewe.
惠子，
Lazima kwiza. Subiri kwanza.
亲的人，你是我的
Azma ni bora uweze kuniua mimi hapa, sawa?
子，只是
Binti usimzuru kwa lolote lile. Jamaa akapigwa chuma mkono. Binti achezee huyu. Na binti akopeshi, binti ana roho mbaya huyu. Na roho mbaya kama sura yake.
机会，
Basi unaenda kufa muda si mrefu.
你到底是选
Maana unamtetea mwanamke?
还是选？
Basi ni bora tu wewe ufe. Hauna thamani tena kwa upande wangu mimi. Mimi mwanamke ambaye ninapenda, na nikishapenda ukikataa kunipenda basi naondoa upendo wangu.
你是
Wako wanawake kama hao. Unakuta mwanamke anakupenda wewe, unaishi naye, mwisho wa siku unakuwa una pesa, maisha yako ni magumu, anakuacha, anachagua mwanaume mwingine tena.
求
Hao ni wanawake ambao tuko nao katika haya maisha. Wako wengi sana.
叶小姐已经
Wako wengi ambao wasaliti, wako wengi ambao wasaliti waume zao, wachumba zao. Kwa mfano unakuta mwanaume unaona kazi nzuri, maisha ni mazuri, unafanya kazi kila siku, mwanamke afanye kazi kwa nyumbani anakaa tu.
本就
Mwisho wa siku kule kazini unafukuzwa kazi.
根
Maisha yako yanaanza kuwa magumu. Ule mwanamke anakuacha wewe, anakubali kuweza kuolewa na mwanaume mwingine tena. Hakika ni dhambi ambayo ni mbaya sana, dhambi ambayo hutaweza kusamehewa, hata shetani hata kusamehe dhambi. Dhambi ambayo ni mbaya sana. Da! Jamaa alikubali aweze kufa. Binti alilia kwa machozi ya mwisho, maana anamuua mazima. Hana huruma. Alimpiga chuma ya kwenye moyo mzee. Piga kwenye moyo hapo. Habari yake ilikwisha pale pale. Yaani binti alimuua huku wakati analia, anatoa machozi. Maana alikuwa akimpenda sana mwanaume. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Piga chuma. Pasina huruma yote. Alimuua pale pale. I say.
先生，
Binti anaita pasina mafanikio yote. Yaani binti anaamua kumuua mazima uchali. I say.
竹内先生，
Yakuwa chali aliwahi kumsaidia kipindi cha nyuma. Alimwambia binti, usihofie sana kuhusiana na mimi. Hofia pia kuhusiana na maisha yako, na pia hofia pia kuhusiana na mpenzi wako, mume wako mtarajiwa ambaye alikwisha kuweza kukuoa wewe.
你说，
Hai binti ilimuuma sana, bibi anamuita Ana. Ilimuuma ndivyo. Jamaa ameamua kujitolea. Amejitolea uhai, amejitolea uhai wake kuweza kufa sababu kuweza kumsaidia Ana. Hakika ni mapenzi ya kweli. Hamnaga mapenzi ya kweli kama haya. Huku Bongo hakuna kabisa.
竹内先生，
Huku Bongo ukiwa na pesa ndo unapata mapenzi ya kweli. Lakini kama una pesa basi wewe utambulia patupu tu.
把这个女人给我带走。
Lazima mchukueni binti tuondoke naye.
竹内先生，
Habari ya dogo ndio hivyo. Kushne Marga Salah. Habari yake ilikwisha pale pale. Binti hakuweza kuwa na huruma naye. Alimua mazima mazima. Da. Haikumbuka alikuwa anampenda hivyo. Hakuwa na chaguo lolote. Ilibidi afanye hivyo. Lakini pia roho ilimsuta sana. Roho ilimuuma pia na yeye katika moyo wake. Alifanya maamuzi ya haraka na ya upesi sana.
二叔啊，你身体还没好，还是先回屋休息吧。
别管我。
谁动我帽子了？
Basi mheshimiwa ameshafanuka kwa kwamba kuna ile pochi imeweza kuibiwa.
我帽子！
Na kumbuka mtu aliyebeba pochi ni mwanamama huyu hapa ambaye yuko naye. Lakini kumbuka yule mwanamama ambaye katika nyumba hii pia anashirikiana na maadui. Huyu binti alikushaweza kumpa ile pochi asepe naye. Mwanamama, ni pochi ya muhimu sana. Kwa mbele mwana alikuwa ameiba yule mama ambaye ni mfanyakazi hapa. Inabidi sasa mzee atoke nje namna hiyo, amfukuze yule mama huyu kisha kwamba anaweza kumdhibiti haraka iwezekanavyo. Chap chap. Mama anakimbia kwa namna hiyo, yuko na ile pochi. Mzee naye anafukuza. Udadadeki. Hawezi kumwacha. Aondoke na mazaga. Mazaga ya ambaye amekwisha kuweza kupewa kwa kwamba aweze kumiliki, aweze kuangalia. Ya isipotee, mtu yote asiweze kuchukua. Mama anakimbia na uzee wake, ana mbio. Lazima ufe mwanaharamu wewe. Mama anakimbia, dadeki. Anafika hapa mzee amemuona. Kimbia akapigwa mguu namna hiyo chini. Dadeki. Mzee namna akamsogelea. Sema mjinga wewe. Nilijua kwamba wewe ni msaliti muda si mrefu. Unakaa katika nyumba yangu na kula chakula bure tu alafu kumbe ni msaliti unashirikiana na maadui zangu mimi hapa.
大国宗派你，
Lakini utaweza kuondoka? Hutaweza kuondoka. Kanyaga jeraha namna hiyo. Episodi ya 102 inaishia hapa. Episodi ya 103 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episodi ya 103 hapa. Waita The Pain Killer ya moto ya ukweli kinyama nyama. Hii hapa episodi ya 103.